Taarifu na ni katika taarifa ya tanzia kwamba watu saba zaidi hii leo wamefariki dunia katika ajali ya barabarani katika kaunti ya Makueni. Tukio hili likiongezeka kwenye takwimu za idadi ya vifo barabarani hivi karibuni, ambapo chini ya saa 96 watu 57 wamefariki kwenye ajali tofauti nchini. Wengi sasa wakimtaka waziri wa uchukuzi Davis Chirchir kujitokeza na kutoa mwongozo kwa watumizi wa barabarani. Sheila Chelangat na uketo wa taarifa hiyo.
Katika kipindi cha chini ya saa 96, takriban zaidi ya Wakenya 50 wamefariki katika ajali za barabarani, hili likizua wasiwasi mwingi miongoni mwa Wakenya. Mapema hii leo asubuhi, watu saba zaidi walifariki katika ajali mbili tofauti za barabarani kaunti ya Makueni. Katika kisa cha kwanza, watu wanne wa familia moja walifariki papo hapo, huku mtu mwingine akijeruhiwa katika ajali hiyo baada ya gurudumu la gari lao kupasuka na kubingiria kwa gari hilo kwenye barabara kuu ya Kibwezi Kitui.
Tulikuwa tunampangia harusi yake, kurenew the wedding on Saturday 16th. And instead of that, now we are going to prepare and now check for burial.
Vitu tulikuwa tumejitayarisha, hata gari tulikuwa tumelipia ya kwenda, sasa itakuwa sasa ni mazishi.
Katika kisa cha pili, mwendesha bodaboda na abiria wake walifariki katika ajali baada ya kugongwa na basi eneo la Sultan Hamud kando ya barabara kuu ya Nairobi Mombasa. Lakini licha ya visa hivi vya ajali kuzidi kuongezeka, waziri wa uchukuzi Davis Chirchir amesalia kimya, Wakenya wakimrai kutoa tahadhari na miongozo kwa waendeshaji magari ili kupunguza visa hivi.
Na pia kutoa wito kwa waziri anayehusika ya kwamba hasa wakati huu ambao tuko likizo, watoto wako nyumbani, tunataka kutoa mwito wachunge sana huku barabarani, kwa sababu hatutaki kupoteza watoto wetu.
Kenya na hususan madereva wamehimizwa kuzingatia sheria na kanuni za barabarani ili kuepuka ajali zaidi. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.